Kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, siku ya leo tu ni siku ingine ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia tu. Ndani ya studio tumepata mchungaji Paul Njoroge Karanja, na mchungaji atakuwa anatufungulia tu kipindi hiki kwa maombi.
Amen. Baba Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa kutupatia huu muda tena kurudi tena katika studio za LJ Jehova. Mungu Baba, tunaomba uweze kuendeshana nasi tunapoanza kipindi cha mchana wa leo. Kila mtu ambaye atatazama atabarikiwa ni neno lako na ushuhuda utakuwa katika moyo wake, katika jina lako safi Yesu Kristo tunaomba yote tukiamini.
Amen.
Amen.
Ni vizuri sana mchungaji, karibu tu.
Amen. Amen.
Mchungaji, habari ya masiku?
Masiku ni vizuri, nimeendelea vizuri, naendelea vizuri hata kanisani.
Mnaendelea vizuri?
Tumeona mkono wa Bwana ukiwa pandi yetu. Amen.
Watu washiriki bado wanamtumainia Mungu.
Washiriki bado tunawakaza, tumuzidi kumtumainia huyu Mungu ambaye anasema yeye ndio aliyetuchagua, sio sisi ambaye tulijiita kuenda kwake, lakini yeye anasema yeye ndio aliyetuchagua ili tuingie katika ule mlango mwembamba. Amen.
Katika safari hii ya kwenda mbinguni.
Amen.
Najua huwa napenda kusema ni safari ya kwenda mbinguni.
Ni safari ya kwenda juu mbinguni, na hii safari inakuwa ni safari ya kujifinya, na ndipo Yesu akasema tupitie kwa mlango ulio mwembamba, kwa sababu hiyo mlango mwembamba sio mlango mkubwa, ni wa kujifinyilia.
Lakini wakati mtu
Kwa hivyo hata wewe mwenyewe maisha itakufinyilia, lakini unapoingia katika huyo mlango mwembamba, siku moja mtakutana na Yesu Kristo.
mlango wa kuji. Kwa hivyo safari ya kwenda mbinguni inataka matayarisho.
Inataka matayarisho na kujinyima, kujinyima, mostly kujinyima.
Kujinyima. Utajinyima vitu mingi sana.
Utajinyima sana raha za hii dunia na mambo ya hii dunia, lazima ujinyime.
Ndipo kijana tajiri mmoja akamwendea Yesu akamuuliza, safari ya kwenda mbinguni, mi nimezishika amri zote 10, nimefanya nini?
Amen.
Huwa nasaidia kila mtu.
Amen.
Safari ya kwenda mbinguni.
Amen. Akaambia uze zile vitu alikuwa nazo ili aweze kuenda safari, lakini akaona hawezi uza zile vitu. Kwa hivyo yeye katika moyo wake alikuwa ameshikilia zile vitu kama Mungu wake.
Aha.
Amen.
Kwa hivyo hata pia
Kwa hivyo kuna vitu lazima uachane nazo ili uende safari.
Kwa hivyo kwa wale washiriki labda wanasema hii safari tunaanza kuchoka nayo, unaambia bado washikilie imani kwa vile safari si rahisi.
Safari siyo rahisi. Hata wakati mtu anajenga nyumba, unadhaniaga nyumba labda kujenga ni rahisi, lakini unapoanza msingi wa nyumba ili uiamushe, ndiposa unakutaga kuko magharama zingine hata huko umetarajia zimeanza kuingia katika zile fedha ambazo labda ulikuwa umetenga, unapata hata haziwezi tosha. Kwa hivyo naye hii safari ni kama tu kujenga nyumba.
Aha.
Nyumba ina gharama mingi.
Aha.
Unaweza sema labda ulikuwa na 200,000 ndio unataka jenga, lakini zile pesa utaputa hata foundation yenyewe labda tu itafika hapo na zile pesa zimeisha. So itabidi tena uanze kugharamia tena pesa zingine. So katika safari kuna gharama, kuna gharama.
Aha. Kuna gharama.
Amen. Amen.
Hiyo ni vizuri sana.
Kwa hivyo we ambaye umeokoka, jua kuna gharama, jitahidi, jitahidi, jipe nguvu, jipe nguvu ili uweze kushinda mambo ya hii dunia.
Aha.
Amen.
Hiyo ni vizuri sana mpenzi mtazamaji, labda ni siku ya leo imekuwa tu siku yako ya kwanza kusubscribe kwa channel hii. Kumbuka nilisema tu ni ndani ya Dr. LJ Media ambapo huwa tunapata mambo kama haya, watumishi wa Mungu na watu ambao wameweza kujitokeza tu. Kumbuke ni katika tu harakati ya kujitokeza tu kwa kusema unataka kuongelesha watu wa Mungu, unataka kuongea na watu, unataka kuelimisha watu, ndipo huwa tunapatana na watu kama hao katika mtandao huu tu, na kwa kusubscribe, umeweza kusubscribe na unapata watu tunaongea mambo kama haya, unashindwa hii ni story gani watu wanaongelea safari ya mbinguni imefanya nini? Kumbuka tu ni ndani ya Dr. LJ Media, na uendelee tu kwa kuwadasama, kwa kutazama mengi zaidi ambayo ni mafunzo ambayo tunaletewa tu na watu wa Mungu.
Amen. Kutazama. Amen. Amen.
Mchungaji, unajua kuna watu ambao wanaendelea kujitokeza tu kwa kutufuatilia na wanasema ya kwamba mafunzo ambayo mnaweza kutoa katika mtandao inawasaidia na inakuwa ya muhimu sana katika maisha yao.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo kuna mtu tu pale nyumbani anabarikiwa na anasema asante sana kwa maswali ambayo wanaweza kuwasilisha tu na mnaweza kuyashughulikia kwa njia hiyo.
Amen.
Pia watazamaji wetu wanafurahi sana.
Amen.
Nasi pia tunasema ni asante kwako wewe kutumia fedha zako kututazama. Si rahisi, si lazima na si kawaida.
Sio rahisi. Yes. Amen.
Ndani ya Dr. LJ Media, mchungaji, labda ndipo tukaendelee, kuna jambo tu nataka kuongezea hapo ama nianze kwa maswali moja kwa moja, kwa sababu tuna maswali mengi saiti siku ya leo.
Tuingie kwa maswali.
Kwa maswali moja kwa moja.
Kwa maswali. Amen.
Maswali yameweza kuwasilishwa tu hapa na itakuwa ni vizuri kama mchungaji ataanza kuyashughulikia tu moja kwa moja na inakuwa ni vizuri sana.
Amen. Kwa moja. Amen. Amen.
Ndipo tu mchungaji, ulisema kale kawimbo kengine kanye unasema Yesu kwetu ni rafiki.
Uh-huh.
Yesu kwetu ni rafiki.
Amen.
Yesu kwetu ni rafiki.
Kwetu ni rafiki. Amen.
Kwa hivyo wakati Yesu kwetu ni rafiki, pia wale ambao wanatuma tuma swali, mjue nyinyi ni marafiki zetu, marafiki zetu.
Ni marafiki zetu.
Unajua wakati maswali kama haya yanakuja, unasema wacha marafiki hawa tukaweza kusaidiana maswali kama haya, tukaweza kupata majibu na inakuwa tu ni vizuri.
Amen. Amen. Amen.
Swali la kwanza ni kwamba uliza tu mchungaji, je, siku ya kuabudu Mungu kulingana na Bible ni siku gani?
Mm-hmm. Amen.
Huyu anaongelea siku ya kuabudu.
Amen. Siku ya kuabudu Mungu ama tuseme Sabato.
Huwa inasemwa Sabato.
Inaitwa Sabato. Kwa hivyo ningependa tuone neno letu katika kitabu cha Mwanzo, tuone Mwanzo inatuambia vile Mungu alianza Sabato. Amen. Kwa hivyo ni vizuri tuone katika Mwanzo 2.
Aha.
Mwanzo 2 tunaanzia
Hapo ndipo maneno hayo yako.
tuanzie mstari wa kwanza.
Aha.
Nasoma kitabu Biblia Mwanzo 2 nasema, naanzia mstari wa kwanza hadi nitaenda wa 4. Nasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Aha.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyefanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyofanya. 3. Mungu akabariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kufanya. 4. Hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilivyoumbwa. Kwa hivyo tunaona Mungu alipoumba dunia na siku ya saba Mungu akastarehe. Kustarehe ni kufanya nini? Kustarehe ni kupumzika. So katika ile kazi yote aliyofanya wakati ule ama zile siku sita, siku ya saba vile alimaliza kazi akastarehe. So taka tuone tena neno katika Kutoka, katika kitabu ya Kutoka. Katika kitabu ya Kutoka tunaona vile Mungu alivyowaambia watoto wa Israeli kuhusu Sabato. Na hapo ndipo kanisa lilifanya nini? Lilianza kuanzia katika kitabu cha Kutoka. Bwana asifiwe sana. Kutoka, nataka tuone Kutoka 20, nitaanzia 8. 20, nataka nianzie mstari wa 8. Mstari wa 8 unasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. 10. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufunga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hivyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Amen.
Akaitakasa
Bwana Mungu akaitakasa siku ya saba.
ya saba, ya saba.
Kwa hivyo tunaona siku ya saba ndiyo Mungu alistarehe. Kwa hivyo ikawa ndiyo Mungu aliambia watoto wa Israeli, hiyo siku ya saba ndipo mtakuwa mkifanya ibada kwa Mungu. Na ukifuatilia maandiko sana, huwa anasema siku hiyo hakuna mtu alikubaliwa kufanya kazi, iwe ni mgeni wa nchi, iwe ni mgeni ama mjakazi, iwe hata ng'ombe wako hukukubaliwa kumfungulia ende ya kule.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
So watu wote walikuwa wanafunga siku hiyo. Na Biblia inazidi kusema siku hiyo mtu yoyote angepatikana katika nchi ya Israeli akifanya kazi, ilikuwa anatakikana auliwe, apigwe na mawe, na damu yake haikuulizwa mtu wowote, kwa sababu hiyo ilikuwa ni sheria ambaye Mungu alikuwa ameitenga.
Mm. Mm.
Amen.
Mm. Mm.
Kwa hivyo siku ya saba ndiyo siku ya Sabato.
Mm. Mm.
Amen.
Sasa kwa swali kama hii, je, siku ya kuabudu Mungu kulingana na Bible ni siku ya, umesema ni siku ya
Ni siku ya saba.
saba.
Siku ya saba ambaye Yesu Mungu alistarehe. Hapo ndio Biblia inatuambia hiyo ndio siku ambayo imetengwa ya kuwa na Sabato ya Mungu. Amen.
Mhm. Haya, hilo ni swali tu. Ni swali ambalo mtazamaji alikuwa ameuliza tu pale, na mchungaji ameweza kuelezea vile inatakikana na vile iko.
Amen. Amen.
Tutakuwa tunaenda tu kwa swali la pili, wanauliza ya kwamba je, watu ambao huenda kanisani siku ambayo si ya kanisa wataenda mbinguni?
Amen. Wale watu
Sasa ile unaweza sema siku yenye si ya kanisa, kuna siku ya kanisa na kuna siku yenye si ya kanisa.
nataka kusema hivi, kuna siku ambazo watu hutenga kwa sababu ya kutaka kumega mkate wa Bwana ama kumega, yani kusikia neno la Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mtu anapotenga siku yoyote ambaye labda ndio anaamini anaweza mwabudu Mungu, Biblia haijatuambia lazima tuende ama tutenge siku ya hiyo siku ya Sabati lazima tuende kanisani siku hiyo, kwa sababu nilikuambia wakati mwingine mimi nilifanya kazi katika factory moja na sikuwa ninaenda kanisani, nilikaa karibu miaka 5 bila kuenda kanisa.
Mm. Aha. Mm. Mhm. Mm.
Lakini ile kitu ilinisaidia sana ushirika, sikukuwa nakosa kuenda, na matoleo yangu nilikuwa napatiana inaenda kanisani.
Ukuwa unakosa. Mm.
So wewe mwenyewe kulingana na wewe unaweza tenga siku fulani, hata ukisema ni Monday nitakuwa naabudu Mungu, Mungu bado atakusikia.
Mhm. Mm.
So katika kitabu cha Wakolosai, nataka tuone neno vile na Wakolosai 2:16.
Mm.
Wakolosai, kitabu cha Wakolosai 6:16 inasema hivi.
Mhm.
Basi mtu asiwahukumu nyie katika vyakula au vinywaji au kwa sabato ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au wa sabato. Mambo haya ni kivuli cha mambo yajayo mbali na mwili, na mwili ni wa Kristo. Kwa hivyo Biblia inatuhimiza hivi, wewe ambaye unaweza kuwa labda unamwabudu Mungu siku ya Jumatatu ama Jumanne, Jumatano,
Mm.
hiyo ni vizuri sana.
Mm.
Kwa hivyo watu tuseme hata ambaye wanaenda kanisa 70 day au wako tu sawasawa kulingana na imani ambayo wako naye.
Mhm. Mm.
So si lazima ati kuwe ni kila siku tuseme ati kila Jumapili ndio watu tu lazima waende kanisa. Inatuambia tusikuhukumu. Kwa hivyo siwezi hukumu mwenzangu ati juu ni Muislamu kwa sababu anaenda Ijumaa nasema hapana, itakikani.
Usihukumu.
Hiyo ni mambo yao na ndio wameelewa hivyo na hivyo ndio wamefunzwa. Kwa hivyo kuenda mbele za Mungu tuwezi sema ati lazima uende siku fulani ndio Mungu akusikie. Kwa sababu Mungu wetu anatuambia njooni tusemezane.
Mhm.
Hajasema mkuje usiku, hajasema muende mchana.
Mhm. Mm. Mhm.
Amesema njooni. Kwa hivyo kusema tuende kwa Mungu ni tuende anytime na dakika yote. Na Mungu wetu masikio yake yanasikia kila ombi la kila mtu. Kwa hivyo hatuna hukumu ya siku ya kuabudu Mungu. Ndio unaona hata tunaweka ushirika, wengine wanaweka hata Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kwa sababu Mungu anasema nitafuteni madamu ninapopatikana. Kwa sababu kutafika siku tutamtafuta Mungu na huyo Mungu labda siku hiyo hatutampata. Kwa hivyo siku ya kuabudu ni wewe mwenyewe na roho. Na hata sio siku hiyo, wacha niseme hivi, kuokoka ni wewe moyo wako. Kwa hivyo kujitolea kuenda mbele za Mungu Mungu wetu anaabudiwa kila siku na saa yoyote. Hana masaa ambayo aliwekea mwanadamu ati aseme mimi nitakuwa naabudiwa Monday ama nitakuwa naabudiwa Tuesday. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa masaa yote. Amen.
Hiyo ni vizuri sana.
Amen.
Kwa hivyo wale ambao wanachukua jukumu ya kuhukumu wenzao wanakosa sana.
Biblia inasema hivi, tusihukumu mtu yoyote, kwa sababu hata sisi siku moja tutafanya nini?
Msihukumu, mtahukumiwa.
Tutahukumiwa. Mimi natoaga mfano mzuri hivi na mtu. Unaweza hukumu mtu na ujui ni nini Mungu amepangia yeye nini. Ule mwizi ambaye walisulubiwa na Yesu pale msalabani, wakati Yesu alisulubishwa pale msalabani, huyo mwizi kwa sababu alikuwa ameiba na akasulubishwa, na hiyo ilikuwa desturi watu wezi waweze kusulubishwa msalabani. Wakati Yesu aliletwa na akawekwa katikati yao, mmoja wao aliambia huyo mwingine, usimtukane mwana wa Mungu, kwa sababu huyu alisulubishwa bure. Sisi tumesulubishwa kwa sababu tulipiga watu geta. So huyo mmoja akaambia Yesu, unikumbuke. Yesu akamwambia, leo hivi usiku utakuwa kwenye paradiso. Amen. Na huyo mwizi alifika kwenye kiti cha enzi, aliokoka dakika ya mwisho. Kwa hivyo kuna watu wanaokokaga the last minute ndio ataokoka. Na mimi huwa naambia hivi wa Kristo, tujihadhari sana tusiwe ile watu wataokoka dakika hiyo ya mwisho, utawapata juu mbinguni, na wewe uliokoka miaka 30, miaka 20, miaka 5 uende jehanamu. Kuna watu wanaokokaga dakika ya mwisho na huyo mtu anaingia juu mbinguni. Kuna watu wanaombewa hata labda alikuwa mgonjwa sana na ameona amefika mwisho, na anakapoletewa neno la Mungu na analikubali, anapolikubali liingie moyo wake, anaokoka na anatoka hii dunia. Kwa hivyo huyo mtu kwa sababu alikubali Yesu Kristo anaenda juu mbinguni kwa Baba. Kwa hivyo kuna watu mtapata juu mbinguni, wewe mwenyewe utashangaa, utashindwa huyu mtu aliingiaje juu mbinguni? Mbona alikuwa msharati lakini aliokoka the last minute. So ni vizuri mimi na wewe tujiulize, wokovu wangu ambaye huwa naokoka utanipeleka juu mbinguni? Kwa sababu Biblia huwa inatuambia watu watashangaa kulingana na matendo, watapata paka maraya ambaye walikuwa ni makahaba waliingia juu mbinguni, na wewe ulikaa katika wokovu na utaingia, kwa sababu hiyo maraya labda anaenda kuokoka siku ya mwisho. Maraya ni watu kama sisi. Maraya mmoja aliweza kuhesabiwa haki kwa sababu aliokoa watoto wa Israeli wakati walipopelekwa wapelelezi katika ile nchi, akaweza kuhifadhi katika nyumba yake. Kwa hivyo huyo alikuwa ni maraya, lakini alihifadhi watu wa Mungu na akatajwa katika Biblia ili awe mfano mzuri. Hata kahaba anaweza fanya mambo mazuri aweze kukumbukwa maisha yake. Amen.
Vizuri sana.
Amen.
Kumbuka kwa mengi zaidi huwa napenda kusema kwa mengi zaidi kwa kusubscribe tu kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media na kutufuatilia, utakuwa unabarikiwa sana.
Amen.
Mchungaji anaendelea tu na maswali.
Amen.
Naona tu kwa mawazo, labda unajiuliza vile mchungaji aliingia mchungaji. Kuna mwingine labda anajiuliza mchungaji alitoka kanisa lipi?
Amen.
Unajua mwana Enoch naye pia anaanza tu kuuliza mchungaji maswali, anajiuliza na huyu mchungaji anaongea hii maneno, huyu mchungaji ni wa kanisa lipi?
Ametoka wapi?
Unajua kuna mtu pale anajiuliza
Amen. Labda we ni siku yako ya kwanza kututazama.
kwa vile anasema na inakuwaje?
Amen.
Huyu najua ni mwana wa Enoch, lakini huyu mchungaji kidogo hapo mwana Enoch anatuchanganya kidogo hapo.
Amen. Nataka kusema hivi, labda we ni siku yako ya mbele kutuangalia,
Unajua saa ingine huwa tunachukulia mambo kana kwamba ni kawaida tu.
ni kama kawaida. Mambo sio kawaida, wapenzi mtazamaji, mambo sio kawaida.
Kama si ya kawaida basi mkamweleze ni mchungaji umetoka kanisa lipi?
Amen. Kwa majina naitwa Pastor Paul Njoroge Karanja, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hudumu na kanisa la Pentecost Holiness Church katika mji wa Eldoret, katika mtaa wa Huruma.
Mnakaribisha wageni?
Wageni tunawakaribisha sana sana. Wewe ambao unatutazama,
Kuna wale watu wengine hawapendi. Kwa kanisa lako mchungaji, mnasimamisha mgeni aweze kusalimia. Kuna wenye wanaogopa hawataki kusimamishwa kusalimia.
wageni lazima tuwasimamishe na lazima usalamie kanisa.
Sasa ule mwenye ako na hiyo uoga
Kama wewe ni muoga, iko kitu huwa naambia watu, wewe ukijua wewe ni muoga, usikuje pale mbele. Unaweza hata simama tu na upungie watu mkono, uambie majina yako, na ukae chini, kwa sababu unajua kuna watu wanauoga sana, hawezi enda pale mbele, labda ashike microphone aanze kuongea.
Aha. Aha. Mm. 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 Mm.
Wewe ukijua wewe ni muoga na uwezi ile vitu, kiambio katika kanisa lolote, kama kuko na mgeni na usimame, salamia tu watu kama umesimama, na Mungu atakubariki.
Mm. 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 Kwa hivyo kanisa ulikuwa unasema ni PH.
PHC, Pentecost Holiness Church of Maroon.
Ehe. Mnapenda wageni na wageni, unasikia ya kwamba mnakuwa na lunch ya wageni ama kunanga lunch ya
Tunapenda wageni sana sana. Lunch ukikuja kama wewe ni mgeni huwezi kosekana.
wageni?
Huwezi kosekana juu mgeni naye ni baraka. Na mgeni huwezi mfananisha na mtu anakuja kanisa kila siku.
Aha. Lakini hili kanisa linapatikana wapi kwa ule sasa anataka tu kufika ndani ya kanisa, liko maeneo kabisa, ni wapi?
Maeneo kabisa nataka kusema hivi, ukifika katika mji wetu Eldoret, unachukua gari ambayo limeandikwa Huruma Pilot.
Mm.
Huruma saini mtaa mkubwa, kuko Kahoya, kuko Muendeli.
Mm. Mhm. Aseme pilot.
Unasema unaangalia gari ambayo imeandikwa kibao pale juu Pilot.
Mm.
Unaposhukia Pilot unaenda mkono wako wa kulia.
Mhm.
Ukienda unapata barabara ya kwanza imeteremka, wachana nayo, teremka na hiyo ya pili kabisa, utapata kanisa la St. Mark's, utapata kanisa la Full Gospel. Mbele kama mita 5 hivi unaona kanisa limeandikwa PHC, kibao kikubwa sana. Na kuna shule inaitwa Angels. Sukuma hako kamlango, ingia hapo ndani utapata kanisa na utahudumiwa pale na Bwana atakubariki.
Hiyo inakuwa tu ni vizuri kwa ule alikuwa anajiuliza tu ya kwamba mchungaji ameanza tu kwa kusema mambo, kujibu maswali.
Amen.
Mchungaji ameweza kujieleza pale, na niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba utakuwa unafurahia kwa mambo kama hayo.
Amen.
Ndani ya kanisa lako mko kama pastors wangapi? Kuna kanisa linaweza kuwa na pastors zaidi ya 5
Yani inaweza kuwa kulingana na sheria zenyu na labda mjapanuka zaidi, so mnaweza hudumu pale mkigoja Mungu afungulie wengine milango ili kila mtu labda ajishikilie na kanisa lake.
Mm. Oho. Mhm. Mhm.
Sioni ubaya hata mkiwa mapasta wawili, watatu ama wanne, bora muwe mmefunguliana roho.
Okay. Mm. Mm.
Najua makanisa mengi yanaharibika ama yanakuwa na mwinuko kwa sababu labda mkiwa mapasta wawili wa watatu, mwingine anaanza kujiinua.
Mm. Mm.
So ikifika hiyo kiwango sasa utapata watu mnaweza kuwa sasa watu wanaanza kugawanya, kwa sababu labda wataanza kuonelea huyu ndio mzuri sana, huyu ndio anahubiriki vizuri.
Mhm. Mm.
Lakini mkiwa na moyo mmoja, nyinyi wote mtaonekana mko kitu kimoja na mtaendeleza neno la Mungu.
Mm. Vizuri sana mwana wenu kanapenda kusema tu vizuri sana, na hakika ukisikia mambo kama haya huwa ni vizuri sana.
Amen. Amen.
Mchungaji, kuna ushuhuda zingine huwa zinatolewa. Mtu akitoa ushuhuda kwamba nilienda kanisani, labda nikaombea adui yangu akakufa. Ushuhuda kama huo unaweza sema ni ushuhuda mzuri ama ushuhuda mbaya?
Ushuhuda ambaye najua Biblia inaandikaga inasemaga tuombee adui wetu waweze kuishi siku mingi ili waweze kuona matendo ya Bwana.
Mm. Mm.
Ule mtu ambaye Biblia inasema uliwe ni mchawi.
Mm.
Mchawi, Biblia iliambia watoto wa Israeli na kusipatikane katikati yenyu mchawi.
Mchawi.
Lakini adui ya mtu, hata kama Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwako, waombee waishi siku mingi ili waone vile Mungu atakavyofanya nini kuinua wewe.
Mm. Mm.
Kwa hivyo usije kuombea adui yako ati akufe. Wewe una uwezo wa kuua mtu.
Kwa hivyo mm.
Mtu ambaye ako na uwezo wa kuua mtu ni Mungu.
Mm.
Aidha na mtupe paka jehanamu, aidha ama aende kwake.
Mm.
Sio mambo ya kusema ati hata si hata Paulo alikuwa maombeo ni watu ili wamuue na wakajifunga, lakini lile jambo halikuwezekana.
Mm.
Mjomba wake aliposikia ile habari akapelekea mkubwa wa polisi kwenye Paulo alikuwa amefungwa, na akamuelezea Paulo, ukiwachiliwa usimwache aende njia fulani, kwa sababu watu wamefunga na wamejifunga kwa sababu yake watamuua.
Mm. Watamuua.
Kwa hivyo kuombea ati unaombea adui yako mambo mabaya yampate, ndugu yangu, hapo unapoteza wakati.
Mm. Hiyo si wokovu.
Hiyo sio wokovu.
Hiyo si ushuhuda.
Biblia inatuhimiza hivi: ombeeni maadui zenyu waweze kuishi miaka mingi, uone vile Mungu atafanya nini, atawabariki.
Mm.
Kama kuko na mtu angeombea maadui yake mambo mabaya ni Ayubu.
Mhm. Mm.
Unajua Ayubu wakati aliwachiliwa ni Mungu na akawa ameungua mwili wake wote ukatoka majivu. Na majivu, acha niwaambie, majivu ni kitu ya uchungu sana. We kama uko hii dunia na hujawahi shikwa ni jivu, na ni jivu moja. Ayubu, Biblia inasema majivu yalimshika katika mwili wake wote, boils.
Na boils ni kitu kina uchungu sana sana, kwa sababu ile kitu ikikushika lazima iive, ikae kwa muda hata wiki moja ama mbili, ndio iive iweze kutobolewa. Biblia inasema maadui wa Ayubu, marafiki wake walikuja wakamwangalia, wakasema hata wewe ni Mungu umetukana. Wewe hata Mungu amekuachilia. Mpaka ikafika mahali mke wake akamwambia wachane na huyu Mungu wako. Ayubu akamwambia siwezi wachana na Mungu kwa sababu huyu Mungu nilikuja hii dunia bila kitu na nitarudi bila kitu. Kwa hivyo Ayubu alijua ile vitu na mali aliyokuwa amepewa zote ni bure mbele ya Mungu. So na maadui wake, marafiki wake ambaye walikuja kumwangalia siku hiyo, Ayubu hakuwatukana, aliwaangalia tu na macho, wakaongea wakaongea mpaka ikafika mahali wakachoka. Lakini kitu kinanifurahisha, baada ya yale mateso Ayubu alifanikiwa. Biblia inasema kama ni ng'ombe alirudishiwa zaidi vile zilikuwa, kama ni wasichana alipewa wasichana warembo. Hata sasa hivi tujafikia hiyo kiwango, alipewa wasichana wazuri warembo zaidi. Amen. Kwa hivyo vitu zake zilirudishwa double double, hakutukana mtu, hakutukana Mungu. Kwa hivyo adui ya mtu anapokuingilia, hata wewe ukiwa pale nyumbani na una maadui, wacha kuomba Mungu awaue. Ombea maadui zako waishi siku mingi. Na unajua kuko maadui wengine wanakutengeneza. Mungu anaweza waachilia maadui wakutengeneze. Amen. Nataka kusema hivi, wakati mwingine kama mimi pastor, kuna watu labda wanaweza kuja kanisani na nisimame na nihubiri, na baada ya yale mahubiri nikidhania nimehubiri vizuri sana, mtu akuja niambie, pastor, leo ile mambo uliongea hukusema mzuri mahali fulani, ungesema hivi, ama hiyo maneno ulisema kilikuwa ni kitabu fulani na ukasema ni hiki kitabu. Huyu mtu usimchukie. Huyo mtu umweke rafiki wako wa karibu, kwa sababu huyo mtu anapokuambia yale maneno, unaona iko mahali na yeye amekutoa, anaanza kukutengeneza, anaanza kukunyosha. Ni ukikubali kunyoshwa ni huyo mtu, Mungu atakubariki, kwa sababu hakuna mtu aliye kamili katika hii dunia. Watu wanawekwa hata makanisani, wengine wa kunyoroshwa mapasta, ili huyo pasta akuje laini mzuri. Kwa hivyo usimuone huyo mtu kama ni kama adui. Huyo mtu ni rafiki wa karibu sana, ambaye anakukosoa na anakuambia fanya hivi ama ungesema hivi. Bwana awabariki. Amen.
Kwa hivyo ushuhuda kusema ya kwamba aliombea adui, hiyo si ushuhuda. Hiyo si ushuhuda.
Hiyo si huyo ni mtu bado inatakikana aende darasa afundishwe. Amen. Afundishwe bado.
Hiyo ni vizuri sana kwa mambo kama hayo. Wale ambao mnafika tu kwa kanisa mkitoa ushuhuda zingine, mzingatie sana maneno ya mchungaji na mtakuwa mnatoa ushuhuda ulio wa kamili na wenye mafunzo.
Ulio kamili. Amen.
Inatakana hata ushuhuda, tutakuja jifunza umuhimu wa ushuhuda, kutoa ushuhuda.
Amen. Kutoa ushuhuda.
Inatakana ushuhuda ukuwe na mafunzo fulani, watu wanajifunza nini?
Bas. Bas. Bas.
Kwa sababu ukitoa ushuhuda kama
Na ushuhuda mwingine huwa nasikia watu wanatoa ati Mungu ukuje na usitumane. My friend, my friend, wacha nikwambie hakuna ushuhuda kama huyo. Kama ulisikia mtu mwingine akisema hivyo, huyo ni mtu bado.
Ati Mungu akuje?
Ati Mungu akuje na asitumane.
Asitumane aje?
Ati asitumane. Sasa ndio mimi nashindago. Kama Biblia inasema hakuna aliyemuona Mungu, hata Musa mwenyewe hakumuona Mungu, alijua sauti ya Mungu. So ukisema Mungu akuje yeye mwenyewe, watoto wa Israeli Biblia inasema wakati waliinukia Musa na wakasema, kwani wewe ndio unaweza ongeaga na Mungu? Wakainukia Musa sana. Kina Miriam. Wakati walimuinukia Musa, Musa akaenda akaomba Mungu. Akauliza Mungu, nitafanya nini kwa sababu hii watu wameniinukia na wewe ndio ulinituma kwao niwaambie maneno. Akawaambia sasa, Mungu akawaambia kama wanataka, wakasema wanataka kuona Mungu. Musa akawaambia siku fulani mjitakaseni. Wakaenda wakajitakasa na maji, wakaoga, wakaoga, wakajitakasa sana siku hiyo. Musa akawaambia siku fulani tutaenda kwa mlima Sayuni ambayo naendaka kuona Mungu. Na walipoenda mahali pale walipojitakasa, Biblia inasema walipotu kuwa njiani, maradi zikaanza, radi zikaanza kupiga, dunia ikaanza kutetemeka. Vile walivyoona, waliambia hata Musa, sasa hata sisi tutaki kwenda kuona huo Mungu kwa sababu ya zile radi waliona. So mambo ushuhuda ati Mungu atumane, ati Mungu ati akuje yeye mwenyewe, Mungu asitumane, hiyo si ushuhuda ya kuambia watu. Hiyo ni ushuhuda ambaye unaonekana wewe bado ungali mtoto, unahitaji maziwa, unatakikana ukule minofu. Amen.
Ni vizuri kwa baba kumlazimisha mama na watoto kwenda katika kanisa moja.
Haleluya.
Hiyo tunaita sheria ya nyumba.
Hiyo acha nikuambie
Ama kwa tikiteta ama ni uhuru, mtu ako na uhuru.
mtu, acha nikuambie mtu, hakuna siku hata mimi vile unaniona hivi ati sasa nitasema niko na uhuru hata mbele ya mama yangu. Mimi bado ni mchanga kwa mama yangu. Lakini sheria ya Kenya inasema mtu akifikisha miaka 17 yeye ni mtu mkuu, ni mtu mkubwa. Lakini hata tukiwa watu wakubwa, kuna mambo mengine huwezi puuza mama yako na baba yako. Na mimi huwa nataka kusema hivi, nyumba, baba ndiyo kichwa ya nyumba. So wewe mtoto na mama mkielekezwa ni baba, kama munaenda Catholic muende Catholic, kama ni PCA, kama ni Apostoli, kama ni ya Kihindi muende huko. Huyo ndio anayewapea nguvu na lile kanisa mtaenda. Kwa sababu nimeona shida moja. Wakati wa zamani kulikuwa na mzee ambaye labda mama alikuwa anaenda kanisa hili na mama, na baba anaenda dhehebu hili. So kwa wiki kunaweza kuja ushirika mara mbili. Kukikuja ushirika ya mama, unakuta mama hata hataki kupigia wale watu chakula kwa nyumba, kwa sababu sio wa kanisa la baba.
Kanisa lake.
Akikuja na watu ya kanisa lake, mama hataki hata kujishughulisha, anajifanya vile yako busy. Lakini mama wakati huo watu wa kanisa lake likikuja, baba siku hiyo pakanaambiwa atoe pesa za kununua mikate. Sasa unaona shida inaanza kuingia hiyo nyumba.
Shida inaanzia hapo.
Aya, kanisa la baba labda ndio linakuja. Unasikia watoto wanaambiwa leo muende mkacheze kwa majirani. Lakini la mama likikuja wanaambiwa wakae nini?
Aha. Wakaa hapo.
Wakae hapo. Sasa tunaona hiyo nyumba sasa iko vita mara mbili. Ni vizuri kama ni baba unaenda kanisa, nyinyi wote muende lile dhehebu. Sio mtu anaenda hili kanisa na huyu anaenda hili kanisa. Kwa sababu kukuja ni labda ni matoleo. Unasikia mama anakuja anakuambia sisi tunajenga, na labda nyinyi mlijenga kitambo huko litoka, anakuambia tuliambiwa 2,000 2,000. Sasa na kama nyinyi mlijenga zamani, wewe ndio baba mlijenga kanisa yenu ya zamani, unasikia unaitishwa 2,000, unadhani wewe baba atakupatia hiyo pesa na moyo mzuri? Si angeona ni heri tungekuwa tunaenda kanisa moja letu tulijenga na limeisha. Sio, ni vizuri wewe baba ujipange na familia yako.
Lakini isiwe kitu ya kulazimisha.
Lazimisha, mimi nimesema hapo ni lazima.
Eh?
Kama munaenda Catholic, nyinyi wote muende Catholic. Kama ni PC Apostolic, hata kama ni dini ya Waislamu, nyinyi wote muende huko. Si mambo ya kuambia ati mimi nitaenda kanisa fulani na wewe unaenda kanisa fulani.
Lakini si wokovu, si wokovu ni hiari ya mtu.
Hata kama ni hiari yako, nimesema hivi, kama iko vitu zitaleta matengano katika nyumba, ni kukuwa na kanisa mbili. Si nimekutolea mfano mzuri nikasema hivi, wakati watu wa kanisa ya mama wanakuja, wanakaribishwa sana.
Umetoa mfano, umetoa mfano.
La baba likikuja, mama hayuko, hata siku hiyo utasikia anaenda kwao. Unaona sasa ile majaribio shetani yanalete. So hiyo nyumba itakuwa na makanisa mangapi?
Mawili.
Mawili. Bwana saidie sana.
Haya.